Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea mtaa wa TPDC ambapo upo msiba wa marehemu Bernard Camillus Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa kwa wakati huo, ambapo mbali ya yote tumezungumza na aliyekuwa mpiga picha wake official, ambapo amempiga picha ambayo imetumika wakati akiwa waziri wa mambo ya nje, na hata ukiingia mitandaoni utakutana na picha hiyo. Mzee Hanifu anatuelezea mengi zaidi namna alivyokutana na Mzee Membe, lakini ule ukaribu wake na jinsi walivyoishi kwa pamoja. Naitwa Mika Ndaba na hizi ni ripoti kutokea hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, mtaa wa TPDC.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Hanif Abdul Rasul. Ni mmojawapo wakurugenzi wa kampuni inaitwa DTP, na nilishapata fursa ya kuweza kupiga picha ya marehemu wakati bado yuko Wizara ya Mambo ya Nje, na nimeshtushwa sana na kupata hii taarifa na inasikitisha sana. Nafikiri nchi imepoteza mtu ambaye amesaidia na angetusaidia zaidi sana kwa kuweko kwake. Tunamtakia kila la heri huko alikofika. Tunawatakia pole Watanzania wote pamoja na familia ambayo ametuachia sisi.
Picha ambayo umempiga marehemu Membe lakini kwa wakati huo akiwa bado yuko hai, ilikuwa ni picha namna gani na ilikuwa ni kwa nini?
Ilikuwa ni official portrait yake. Ilikuwa ni official portrait yake na ilikuwa ni picha hii hapa ambayo ndio nilipiga mimi wakati bado yuko ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje. Sasa hivi mimi nimepiga picha ya Mama Samia ambayo ni official portrait inatumika, imepigwa na mimi sasa hivi. Kwa hiyo niko kwenye ifani muda mrefu sana.
Ni alikufuata ama ni tenda ambayo ilitangazwa?
Hapana, kufuatana na uhusiano na ndugu na jamaa na marafiki, ndivyo nimekuja kumfahamu na kutambulishwa naye. Hata kazi ya mama niliyofanya sasa hivi nilitambulishwa na rafiki yangu wa karibu sana Mwidini Michuzi.
Hongera sana.
Asante sana.
Na katika hilo tukibaki upande wa picha, pengine ulimchaji gharama kiasi gani?
Hapana, sikutoza hela. Marehemu nilikuwa sijamtoza hela. Hapana.
Ilikuwa ni bure kabisa.
Nilikuwa nimejitolea na tulikuwa na rafiki wa karibu sana ambaye aliniomba tufanye hiyo kazi kwa pamoja.
Pengine alikuwa ni mtu wa namna gani kwa muda ambao ulikuwa ukizungumza naye na ukifanya naye kazi mbalimbali?
Alikuwa ni mtu mpole sana na mwenye hikma sana. Hakuwa ni mtu mwenye papara au mwenye fujo au, yani ni mtu ambaye alikuwa ni mstaarabu. Ndio ujuzi wangu wa experience yangu ambaye nilikuwa naye.